Hujambo mpenzi mtazamaji, ni mara nyingine tena, siku nyingine mpya ambayo Bwana ametupatia ili tuweze kukutana katika runinga hii na katika kipindi hiki ukipendacho cha Morning Devotion. Ni furaha yangu kuzungumza nawe tena siku hii ya leo. Ni furaha yangu kupatana pamoja nawe. Ninaamini ya kwamba Mungu ako na kusudi la kwa nini tukutane siku hii ya leo. Kwa hivyo ningetaka tuweze kusikiza neno la Bwana. Kabla tufanye hivyo, ni vizuri kuomba. Tuamini na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema ya kuweza kuona siku hii ya leo. Tunakupenda kwa sababu umetusaidia ukatuamsha siku hii ya leo. Na sasa Bwana, tunapoanza siku hii, tumeamua kuanza pamoja nawe, tumeamua kusikiza neno lako. Na hivyo Baba, tunapoanza uanze pamoja nasi. Ninakushukuru kwa sababu yule anayenitazama, ninaomba Bwana mahali popote alipo, ninapozungumza neno lako Bwana, ukakutane naye, ukanene naye. Utukufu na heshima zikurudie. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Basi karibu sana. Siku ya leo ni siku nzuri, siku ya baraka, na siku ya leo ningetaka tu tuweze kuangalia kuhusu upendo wetu kwa Mungu, our love for God. Our love for God. Na wakati ambapo ninaongea kuhusu upendo wetu kwa Mungu, ningetaka uelewe ya kwamba many times huwa tunatawaliwa na filosofia ya dunia, na unaweza kujikuta tu na ile mind ya upokezi tu. Many times unapata watu wanataka kama ni msaada, wanataka tu wao wapewe, but hawaangalii sana ni nini wao wanapeana. Many times unapata watu wamezoea tu hiyo, ni nani atanipea kitu fulani, ni nani atanipea jambo fulani, ni nani atanipeleka mahali fulani, ni nani atanisaidia kuhusu kitu fulani. And so you find tunaangalia sana upande wetu wa mapokezi, lakini ni very rarely watu kuangalia upande wa kupeana. Basi leo ningetaka tu tuweze kuangalia kuhusu upendo wetu kwa Mungu, our love for God. Ningetaka uelewe ya kwamba kama vile tu Mungu alivyotupenda from the beginning, kama vile Mungu ametuonyesha upendo wake akatuokoa, pia na yeye angetaka kuona tukimpenda na tukitii na kutembea katika njia zake. Mungu angetaka kuona tuki reply katika huo upendo ambao ametupenda nao. And so we want to hear about the love of our love for God, our love for God. We want to understand more about loving God. What do you need to know about loving God? Asubuhi hii ya leo unapoamka, ni vizuri tu kuhakikisha moyo wako unampenda Bwana, moyo wako unampenda Mungu. Maana wakati ambapo unampenda Mungu, hata inakuwa rahisi kwako kupata msaada kutoka kwake. Sio kwa sababu tu ya hiyo, lakini kwa sababu anapoona unampenda, anasikia vizuri, anaona kwamba mnapelekana katika kile ambacho anasema. And so I want us to learn about our love for God. Wewe unampenda namna gani Mungu? Kando na vile Mungu anakusaidia, kando na vile Mungu yuko pamoja na wewe, kando na vile Mungu alijitoa kwa sababu yako. You see in the Bible tunaambiwa ya kwamba katika kitabu ambacho verse ambayo inajulikana sana kwa Biblia na imeeleweka katika dunia mzima, mamilioni ya watu wanaokoka kupitia hiyo verse ya John 3:16. Biblia inasema ya kwamba for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him should not perish but have eternal life. Sasa hiyo ni Mungu alipeana. Yeye ametuonyesha vile alitupenda, na baada ya kutupenda akatoa. Pia ukisoma katika Romans chapter number 5 verses number 8, Biblia inasema kwamba Mungu anatuonyesha upendo wake katika njia hii ya kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Yesu Kristo alitufia. And so that is the record. That is what we learn from the Bible. That is what we understand. And so that is what God has given, the love that God has given. And so when you understand about the love that God has given, you look unto yourself after receiving that God, after receiving Christ, what are you? Who are you in him? What are you seeing yourself in him? How do you see yourself in him? What do you value? Do you value the love of God in your life? And so I want you to understand, ni vizuri wakati ambapo unafundisha moyo wako kumpenda Mungu. Fundisha moyo wako kumtii Mungu. Fundisha moyo wako kutembea katika njia za kiungu. Fundisha moyo wako kutembea katika njia zake, katika kumpenda kwa utukufu wa jina lake, na katika njia hiyo utapata maisha yako yanabadilika. And so the book of Psalm chapter number 145 and verses number 20, Biblia inatuambia namna gani? Biblia inasema ya kwamba the Lord watches over those who love him, but all the wicked he will destroy. The Lord watches over those he love him. Ukiangalia katika Agano la Kale unapata ya kwamba Mungu alikuwa anajidhihirisha kwa wanadamu. Mungu angefanya kazi kupitia, angejionyesha kwa wanadamu, angejidhihirisha kwao katika namna tofauti tofauti, na anaangalia aone wanadamu hawa nao wanafanya namna gani. And that's why kulikuwa na agano hilo la kale. Mungu alikuwa anaangalia ikiwa wanafuata yale ambayo yanaweza kusababisha waishi katika maisha ya kumpenda. But in the New Testament unapata ya kwamba it does not depend on what men will do, but it depends on the love that has already been given first. Jesus Christ has already been given for us. But it is good to learn, it is good to teach your heart to love God. It is good to teach your heart to obey God. It is good to teach your heart to embrace the love of God by loving Him, by showing Him that you love Him through His word, by serving Him, worshiping Him. That is very important. Ni vizuri kwako mpenzi mtazamaji, unapoanza siku yako, ni vizuri kufundisha moyo wako kumpenda Mungu, maana tayari yeye amekwisha kutoa upendo wake kwa sababu yako. And so the Bible says that the Lord watches over those who love Him. The Lord watches. This word watch meaning hakuna limitation kwa Mungu. Sio kama vile sisi tulivyo ya kwamba kuna wakati inafika na utahitaji kwenda kulala, kuna wakati inafika utaenda mambo yako tofauti na kile ambacho kule kuishi kwako, you go to other businesses. Lakini Mungu hata anapofanya hayo, hata anapo shughulika na ulimwengu na mbingu, pia anatutazama, anatuangalia, anatulinda. He watches, watches, watches meaning ana make sure ya kwamba affairs za maisha yako ziko sawa, kwa sababu yeye ndiye aliyekulinda, yeye ndiye aliyekuumba. So wakati ambapo Bible inasema kwamba he watches over us, inamaanisha ya kwamba anahakikisha ya kwamba kila kitu kinachohusu maisha yako kiko sawa, maana uzima wako, kuishi kwako, yale unayafanya yako mikononi mwake. And so the Lord watches over those who love him. It is good to know that when you love the Lord, you are able to acquire, you are able to receive the divine help from him. Unaweza kupokea upendo kutoka kwa Mungu, unaweza kupata msaada kutoka kwa Mungu wakati ambapo umejifundisha kumpenda. Ningetaka nikuambie mpenzi mtazamaji ya kwamba ni vizuri tu hata wakati ambapo tunafurahia upendo uliotolewa kwa ajili yetu, maana Mungu hakuangalia kwanza kile ambacho sisi tumefanya, lakini alimtoa mwanaye kwa sababu alitupenda. Tunapopokea huo upendo, ni vizuri pia na sisi tujifunze kuwa na moyo wa kumpenda, moyo wa kutembea katika njia zake, moyo wa kulijua neno lake na kutembea katika neno lake, moyo wa kumtii na kutii kile ambacho anasema. And so katika huu huko kumpenda Mungu, kuna mambo mengi ambayo unapata katika maisha yako. It is not because we are giving so that we can receive, lakini kwa sababu his has already been given already. We are only now by obedient loving him back because of what he has already done. Hakuangalia, sio kama vile unaweza kuambia mtu kwa njia ya biashara, nitakupatia kitu fulani na wewe unilipe pesa hii. Hapana, Mungu alitoa upendo wake hata bila kuangalia hiyo. And that's why tunasoma hivyo katika Romans chapter number 5 verses number 8, anasema ya kwamba ameonyesha upendo wake katika namna hiyo ya kwamba hata wakati tulikuwa bado wenye dhambi, Kristo Yesu alitufilia. Kristo Yesu alikuja kwa ajili yetu. And so I want you, even as you begin your morning, it is good to teach your heart. Teach your heart to love God. Teach your heart to obey him to the glory and honor of the Lord. And so when you look at loving God, kuna mambo kadha wa kadha ambayo ningetaka uyaangalie, mpenzi mtazamaji. When you talk about loving God, you cannot talk about loving God or even complete the word loving God without thinking of some things in that love. One of them ni kumtii, obeying God, obeying what he has said, obeying his word, knowing ni nini Mungu anataka kwa sababu yangu. And that's why we have a manual, and that is the word of God, that is the Bible. We need to obey him through what he has already said, kile ambacho amesema kupitia kwa neno lake. And so meaning utaishi na Biblia sio kama tu kitabu ambacho unahitaji kujiwekea, lakini neno ambalo linaongoza hatua za maisha yako. Biblia inasema kwamba neno la Mungu ni taa katika njia zako na mwanga Ni taa katika njia zako na mwanga. And so when you value the word of God, when you value reading the word of God, have time to understand God through his word, even as this morning, it is good to do so, so that you are able now to obey him. You obey him concerning what he has said. Unatii. Hakuna vile unaweza kutii, ni kama tu katika serikali ya Kenya ina sheria zake. We can obey the government by following what they have said. You cannot say you are obeying it and you don't know kile ambacho serikali hiyo inasema. Vile vile na neno la Mungu, we obey God because of the word that he has already spoken to us, because of what he has already given to us, because of obeying what Christ came to do, because of obeying the work of the cross. In that way, we are able to say that in our love for God, we obey him. And so, obeying God is doing what he asked through his word and follow what he has said. Through what he has already given us, you follow it and you obey it by following it and doing what he has said. You find in the Bible, unapata ya kwamba Bwana ametuambia ya kwamba when you begin your day, wakati ambapo unaanza siku zako, ni vizuri kumtambua. It is good to acknowledge him according to Proverbs chapter number 3. When you read there, unapata ya kwamba katika njia zako zote umkiri yeye. And you may find that tunakuwa na hiyo tabia tu kama wanadamu, unaamuka na unaona kana kwamba ni wewe tu, you are the one in the picture. You see yourself in the picture, you want to do things the way you think. In a human perspective, ni vizuri uelewe ya kwamba ni vizuri kumpenda Mungu by obeying what he has already told us through his word, kile ambacho ametuzungumzia kupitia kwa neno lake. And so by doing so you will have utakuwa na moyo wa kumpenda Bwana kwa sababu unatii kile ambacho amesema. And also you obey the voice of his spirit. Many times the Holy Spirit is always there to guide us. And remember, he can only guide you wakati ambapo the word of God dwells in you. The Holy Spirit cannot remind you what is not in you. He will remind you the word that is already in you. So you need, I always tell people, what has not come to your understanding cannot benefit you. You ought first of all to understand the word of God, read the word of God, go through the word of God, and then when the Holy Spirit comes, he is able now to speak to you in the current situation, reminding you of the word that you have already read. And so that word will help you. And so katika upendo wako kwa Mungu, you cannot talk about that love without putting aside being obedient. You must obey God. You must obey God katika kazi yako, katika biashara yako, katika familia, katika ndoa yako. Many people fail kwa sababu wanajiona in the equation, wanajiona wao wenyewe. Na katika ulimwengu ambao tunaishi sasa, many people have focused on themselves, have focused on their ability, have focused on their intellectual. Wanaamini vile ambavyo wanafanya, but they don't look at this perspective ya kwamba we have God who created us. He knows the days we are supposed to live on earth. He knows the steps we need to take on earth. He understands the plan he has for us. Aliwaambia wana wa Israeli, "I know the plans I have for you." And so it is good wakati ambapo unaamuka kwenda katika shughuli zako kujua ya kwamba Mungu anakuangalia. Moyo wako ni vizuri kwamba umpende Bwana, and you can only love him one by obeying his word. Jambo la pili ambalo ningetaka uelewe ni kwamba you can do so by whole heart devotion. Ukipeana moyo wako wote katika kumpenda Bwana, kumtumikia Bwana, giving your heart to him. I know giving your heart, a heart of a human, kupatiana, it is not easy. That's why kuamini mtu ni vigumu katika filosofia ya kibinadamu. But when you learn through the word of God, you understand now to live for him. You understand to walk because of what he has said or through what he has said. You understand to give your heart wholly to him. Unapatiana moyo wako wote, concentrating on him, asking him of every step you need to take, asking him of what you need to do kwa sababu ya hiyo kazi, meaning you will depend on him. Wakati ambapo umefika mwisho na unashindwa ni nini unahitaji kufanya, hata kama ni kwa biashara ama ni katika kazi hiyo ambayo umeajiriwa ama mahali ambapo popote uko, katika familia, katika jamii, you go to him by asking, "Lord, Which way should I take? Ni njia gani ninahitaji kuichukua? And so you need to learn to follow God wholeheartedly. Moyo wako uwe na that wholehearted devotion. Yaani unaweza kutafakari. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza, wakati unasoma hapo chini, anasema ya kwamba kutafakari neno lake mchana na usiku. When you meditate on the word of God day and night, then your heart begins to follow God. In that totality, moyo wako unaanza kumtamani Bwana. So Mungu angetaka jambo kama hilo lifanyike. When you read katika kitabu cha Deuteronomy chapter number 6 and verses number 5, Biblia inasema ya kwamba nawe utampenda Bwana. Bwana alikuwa na, you know, the Lord was servant of God was reminding the children of Israel ya kwamba ni vizuri kumpenda Bwana kwa mioyo yao yote. Allow me to read it so that it is easier for us to take it. The Bible says ya kwamba love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. That means the Lord should take a whole portion of your heart, a whole being of your heart. You can do so when you allow yourself to meditate, when you allow yourself to look at Him each and every morning you wake up. Unaangalia na kujiuliza, where would I be ikiwa haingekuwa ni Mungu? What would I do ikiwa Mungu hangekuwa upande wangu? And so you give your heart to Him by allowing your heart to worship Him. Every morning God inserts His songs in the hearts of those He loves and those who love Him. And so ndio uweze kuongea kuhusu kumpenda Bwana, lazima moyo wako uwe umejitolea kwake totally. Moyo wako uwe umejitolea kwake kabisa na kutaka kutii na kuheshimu kile ambacho amesema, kile ambacho amefanya. By that also, katika kumfuata kwa moyo wako wote, unaweka kando vitu vingine vyote ambavyo ni vya duniani na vinaonekana kana kwamba vina value. The reason again other people fail ni kwa sababu kile kitu ambacho Mungu amekupatia unakichukua kana kwamba sasa hicho ndio kile kinafaa kugovern maisha yako. Many people have lost their businesses, wamepoteza hata uajiri wao, wamepoteza ndoa zao, wamepoteza vitu mingi kwa sababu Mungu alipowapatia that opportunity walichukulia kana kwamba ni hiyo inafaa kuwatawala. Wakasahau Mungu wao, wakaondoka katika njia zake, wakakataa kufuata neno lake katika kulisoma na kulijua. And so I want to tell you today, unapoanza siku hii ni vizuri kuelewa mpendwa, ya kwamba upeane moyo wako wholly unto the Lord. Peana moyo wako kwa Bwana, ruhusu Bwana afanye kazi katika maisha yako. Yeye ndiye ana determine maamuzi ya moyo wako. Kumbuka amesema katika Jeremiah 17, unaposoma hapo chini, amesema ya kwamba anapima moyo na viuno vyake. Anapima moyo na viuno vyake ili aweze kuhukumu mawazo ya moyo. So, katika kuhukumu mawazo ya moyo ni kusema ya kwamba anajalishwa na every tissue ya moyo wa mwanadamu, na angetaka kuona moyo wa mwanadamu ukimwelekea ndio uweze kufuata yale ambaye anasema. It is also written in the book of Proverbs, wakati ambapo inasema ya kwamba the Biblia inasema ya kwamba linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana hapo panatoka chemichemi za uzima. And so it is good to devote yourself to the Lord, devote yourself to Him, allow Him to guide you, allow Him to reveal the things He has prepared for you, that He may be able to give you the desires of your heart in the name of Jesus Christ. Na jambo la pili, la tatu katika kumpenda Bwana, hautamaliza neno kumpenda Bwana kama hautaona jambo hili, loving others, loving others, loving other people, loving other people. What does loving other people mean? Is treating others with kindness and care. Kuwatendea watu wengine wema na kuwa mtu mzuri. We live in the world where people choose to follow a cruel way ya kubeba watu katika mioyo yao wakati ambapo kumekuwa na makosano, kutoelewana. Unapata ya kwamba mtu anaruhusu jambo hilo liingie katika moyo wake, and so linajijenga pale na kunakuwa na hiyo bitterness inainuka, and so unapata ya kwamba mtu huyo hawezi akawapenda watu vizuri. There are people even today ambao hata kuamini watu wengine ni vigumu kwa sababu ya yale mambo labda wamepitia na watu wengine. Nimekuja nikuambie, ili uweze kumpenda Bwana kwa moyo wako, ni vizuri kuwapenda watu wengine, maana Mungu ni upendo na anatupenda sisi wote.
The Bible says ya kwamba anatunyeshea mvua sisi wote pasipo ubaguzi. Anatunyeshea mvua wanadamu wote, maana yeye ndiye aliyetuumba. When your heart cannot love other people, then you cannot say you love the Lord. You need to love other people. Wapende wale ambao Mungu ameweka karibu nao. Inawezekana yale wanafanya sio mazuri, inawezekana yale wanafanya yanakuchukiza, but uelewe ya kwamba kile ambacho kinakuchukiza sio hao ambao Mungu aliumba. The enemy has the agendas of drawing people outside God. And so anafanya hivyo kwa kupitia nini? Kupitia dhambi, kupitia maovu. And so when you look at a person, hata kama inawezekana yale anafanya sio mazuri, lakini unaweza kuelewa ya kwamba huyu mtu ni mzuri, ni vile tu adui amepata nafasi katika moyo wake. And so katika hiyo, katika kumpenda, what can I do? Maybe unaweza kusema I can pray for such a people. I can pray for that person and see his heart changed by turning to God. And so learn to love other people. Jifundishe kuwapenda watu wengine. I always tell people, kabla hamjazungumza na mtu, mimi nimeona hii kitu ikifanyika mara nyingi, kabla hamjazungumza na mtu, unaweza kusikia hii lugha watu husema ya kwamba sijui huyo mtu anakaa namna gani, nimemuona tu nikasikia sio mtu mzuri, ama nimemuona tu nikaona huyu mtu ni mzuri. Ni kwa nini? Kwa sababu mioyo inakuwa ya kwanza kupatana kabla akili zetu kuanza kufunction kwamba tunafaa kusalimiana. Mioyo tunapoonana, mioyo hiyo inaweza kuelewana rahisi. And so wakati ambapo unawapenda watu, utapata ya kwamba watu wanataka kukaa karibu na wewe. Na wakati watu wanataka kukaa karibu na wewe, ni kumaanisha ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. You can love God by loving other people. You can love God by loving those who are around you, the people that God has given you. You begin by those whom are in your house. You cannot say you love God na wale watu ambao uko nao unawatreat vibaya, unawatreat kwa njia ambayo sio nzuri. Kwa hivyo mpendwa, ningetaka kusoma katika kitabu cha First John hata ninapomalizia, ili uweze kuelewa when we talk about loving other people, what do we mean? And so chapter number 4 of First John and verses number 7, what does the Bible says? Biblia inasema ya kwamba verses number 7, just very quickly, verses number 7 inasema ya kwamba, dear friends, let us love one another, for love comes from God. Everyone who loves has been born of God and knows God. Kila mtu ambaye anampenda mwenziwe, when you love others, the Bible says ya kwamba inaonyesha dhahiri ya kwamba umetoka kwa Mungu na kwamba umezaliwa na yeye na unamjua. And so I want to encourage you this morning, for you to show that you love the Lord, kindly follow these steps. Love other people. 1, obey God through his word. 2, follow him wholeheartedly. Let your heart be devoted to him. And 3, love other people. Hata huko umeajiriwa, many times tunasumbuliwa kikazi kwa sababu tumekosa kuwa na moyo wa kupenda watu wengine. So wakati una develop hiyo moyo wa hatred, wanasikia haufai kwa hiyo environment. So utapata ya kwamba umevutwa sio kwa sababu ulikuwa unafaa kuvutwa, lakini kwa sababu wewe umechagua kuwa na moyo wa kutotaka kupenda watu. I want to encourage you today, even as you go about your activities, love God through loving his people, obey God, follow God wholeheartedly, na utaona baraka za Bwana katika maisha yako. Ninakuombea asubuhi ya leo katika jina la Yesu ya kwamba chochote ambacho Bwana ameweka katika mkono wako kufanya, Mungu akufanikishe, Mungu akubariki, njia zitengezwe kwa sababu yako, kwa sababu moyo wako umemwelekea Bwana. Jifundishe unapofikiria kuhusu mambo mengine yote ya kwamba moyo wako unafaa kumpenda Bwana, na unapofanya hivyo utaona faida. May the Lord bless you. May the Lord increase you. May the Lord make you follow him and obey him. Ninakuombea, labda uko pale haujisikii vizuri. May the Lord touch you. May the Lord heal you in the name of Jesus. Labda kazi yako haiendi vizuri. May the Lord touch the work of your hand and may the Lord increase you in the name of Jesus Christ. Ninaomba kwamba baraka za Bwana zienende pamoja nawe mahali popote ambapo utaenda. Mara tena nina furaha sana kwa sababu ya kuwa pamoja nami na kuunganika pamoja nasi katika runinga hii. Mungu wa uzima akubariki, akutende mema. Nimekuwa wako Reverend Peter Kibisu kutoka katika kanisa la Springs of Worship hapa Nakuru. Shalom, shalom. May the Lord bless you in Jesus' mighty name.